Waalaikum salam warahmatullah.
Sirri al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman Maliki Yawmiddin.
Arrahmanir Rahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Salatan tunajjina min jami'il ahwali wal afat.
Amin.
Wa taqdi lana jami'il hajat.
Amin.
Wa tutahhirana biha min jami'is sayyi'at.
Amin.
Wa tarfa'una biha indaka 'ala ad-darajat.
Amin.
Wa tuballighna bi aqsal ghayat.
Amin.
Bi jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah. Baada ya dua. Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'd. Kwa mara ya pili tunakukaribisheni sana.
Asante sana.
Ama jambo mlojia ni jambo la ibada, islah baina nas, ni jambo lilotajwa ndani ya Qur'an. Mnahitaji suluhu baina yenu, na Allah kashasema kati ya makundi mawili iqtatalu, yakigombana yakipishana, fa aslihu, wasuluhisheni kati yao. Nyie tayari ni makundi mawili, lakini pia mnahitaji nasaha na ushauri. Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini ni kushauriana. Liman Hizo nasaha kwa nani? Lillah, kwanza kwa Allah mwenyewe, wali rasulihi, na kwa mtume, walil mu'minin, na hata kwa waumini, wa amatihim, na mpaka viongozi na kuendelea. Lakini ushauri, almutashawar mu'taman, anayeshauriwa ameaminiwa. Watu wakikutaka uwashauri jambo, mara nyingi likawa la siri kidogo, basi usimwambie na mwingine. Au mtu akikwambia jambo lake ni hadithi, lakini anatazama huku na kule, maana yake kiutu uzima sio mpaka akuambie hii ni siri, hapo kidogo itakiwa ujiongeze. Tumeandaa kipindi chetu hiki Almusamaha Karim, watu kusameheana, watu kusameheana, na hili ni jambo la kheri. Mwenyezi Mungu anasema aya zake tumeziteremsha bil bayinati, kwa uwazi, dini haina kificho. Aliulizwa Mtume au alisema, mnamjua mtu wa peponi? Muda mchache aliingia mtu wa peponi, sahaba wa kawaida, hana sala nyingi, hana funga, lakini sifa yake kila akilala huwa anawasamehe watu wote walomkosea. Kwa hiyo hii ni sifa kubwa. Kwa hiyo kipindi chetu hiki adhim Almusamaha Karim, cha watu kupeana nasaha na ushauri, na wengine waige katika kupitia jambo hili. Ni watu walikhiarishwa, ni watu wengi kila uchao wanakuja kupata nasaha kidogo, kwa sababu tumezungumza sana mambo ya ndoa katika social media, na hatimaye watu wameona. Allah asema qul na'amalu, fanyeni kazi, fasayarallahu a'malakum, Mwenyezi Mungu ataiona, wa rasulihi, na mtume ataona, walmu'minun, na waumini wataona. Wameona sasa, wamepata gagaziko katika ndoa yao. Walinipigia simu wakaona saa kheri inshallah, na wao watapata nasaha, na tunatumai watapata nasaha, lakini wamepata ikhtiyar, nasaha zao ziwe silence, chini chini, tumalizane kama wengine wanavyofanya. Hiyo wamepata uteuzi kwa sababu kipindi hiki kinaendelea na kina muda kwa kweli, na kina matunda kati ya pande mbili, hasa mke na mume. Tukazungumzia mafarakano ya ndugu, pia mtu huja na mzazi wake, kuna watoto hawaongei na wazazi wao, wanakuja kutafuta njia. Alhamdulillah, hii njia inapatikana na zinapatikana suluhu na ushauri mbalimbali. Mara nyingine tunatumia mpaka usiku wa manane, mpaka watu wamekuja wamenuniana, wanaondoka wanacheka. Sasa kipindi hiki tukaona kiwekwe wazi, kwa sababu hata nje huko wanafanya, hatujaanza sisi. Lengo hata mwingine ambaye hakuweza kufika hapa, pengine akaangalia hali zitakavyokwenda, hatimaye na yeye akapata faraja na mwenzi wake ikasaidia. Kwa hiyo mtu akija hapa, kipindi chetu kitakuwa endelevu kila uchao. Kwa hiyo mtu akija ihda amrain, akitaka atakaa hapa ili naye iwe swadaka kwake kutokana na suluhu yake. Kama imeshindikana itaonekana, na hasa maanake karibia matatizo yanafanana fanana. Karibia matatizo yanafanana fanana. Kwa hiyo akiongokewa yeye na mwingine akaiga mwendo ule, ndoa ya wengine ikinusurika kupitia wao, na hata wao watakuwa wameshare katika kutenda kheri. Kwa hiyo ndugu zetu hao wako huru kabisa, sio muqayyad, wako mutlaq, wako huru. Wakasema sisi jambo letu hili ili tutengeze historia lirekebishwe hadharani na dunia ione, ili na sisi tukitoka pengine tukikwazana tena tutatizama ile video mbele ya shekhe, tumesema 1 2 3, hatimaye mambo yatakwenda sawa sana. Kwa hiyo ni khiari yao, ni khiari yao, wameteua wenyewe. Twende pamoja na mimi tuwasikilize ndugu zetu nini walichokuja nacho. Nafikiri ilikuwa ni usawa ni kutangulize mwanaume kwa sababu ni mkubwa, lakini hapana, nisikutangulize wewe, Nitamtanguliza mkeo kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu mke wako alinipigia simu, na baada ya kunipigia simu huku akiwa analia na akashtakia 1 2 3, kwa sababu namba zetu zinapatikana online katika mitandao. Alisema mengi ya hisia, lakini siku zote kuwapatanisha watu sio kitu rahisi, au kuamua. Kuamua sio kitu rahisi. Waweza ukataka kuwaamua watu, si kila mmoja anaweza kusuluhisha akagombanisha hasa. Sasa miongoni mwa dalili au sulubi tuliopewa katika kuwasuluhisha watu, mtu mmoja akija na habari zake, wa injaakum fasiq binaba'in fasiqin au fasiqun fatabayyanu. Qur'ani inatuambia mmoja wenu akija na habari zake kazitoa huko ziwe mbaya, fatabayanu, kwanza kabisa zitafutieni ufumbuzi na uhakika. Antusibu qauman bijahala, msije mkawa mna haraka mkapatikana na ujinga, halafu fatusbihu ala ma fa'altum nabidimin, mkapambaukiwa yale mloamua, mnasikitika, mnajuta. Sawa Sheikh Abubakar? Hata mtu aje analia, fulani kanipofua jicho, fulani kanipofua jicho, na ukitizama kweli jicho limepofuka, damu zinatoka. Wanawazuoni wanasema usiseme huyo mtu ni mbaya sana kwa sababu umeona, ila kauli unatakiwa useme pole, na unaonekana kweli umepafuliwa. Lakini wacha tumsubiri na huyo naye aje, tuangalie wapi, kwa nini amefanya hivi, tumuulize. Mara mkimfuata yule alompofua mwenziwe jicho, mnamkuta yeye kapofuliwa macho mawili, yeye kawahi moja, kumbe walikuwa wakipiga na wote. Mbaya zaidi atakuwa nani? Lakini kabla hamjachunguza mlishatuhumu, tukimkamata na nini. Kwa hiyo pia vile vile suluhu ilivyo, mtu aelezee yote, kwa sababu nafsi zilivyo, hakuna hata mtu mmoja atajizungumzia mabaya, kila mmoja atavuta kwake, atazungumzia. Kwa hiyo tulichomwambia ahli yako bwana mkubwa, maneno uliyoyazungumza ni ya kweli na ni ya hisia, na una tatizo, we si mwendawazimu mpaka ukanyanyua simu, unahitaji faraja, na hii ni alama unamtaka na unampenda huyo mume wako. Lakini hatuyachukulii ushahidi, japo hatukufanyi ni muongo, hatuyachukulii ushahidi isipokuwa tunataka uyazungumze mbele ya huyo mwenzio huyo. Na kuja kwenu kwa pamoja, hii ni alama mnapendana kabisa. Iko nchi fulani huwa watu wakigombana hawaruhusiwi kwenda katika mahakama ya serikali yao, isipokuwa kwanza kama kweli wanaachana, yatakikana wavae zile nguo zao kama siku za harusi, wapendeze kweli kweli. Pengine mkifika pale mahakamani mkitizamana wenyewe mkaakhirisha hiyo ndo. Fadhal. Kwa hiyo tunaomba urejee yale ulioniambia, ila kama kuna maneno ya aibu kidogo tutayawacha insha Allah. Tuzungumze tuelewe nini hasa mpaka ukambeba huyo bwana huyo, ilikuwaje? Karibu.
Asante sana Shehe. Mimi nilikupigia simu kakueleza kwamba tuna hitilafu mimi na mume wangu, na leo tumefika hapa.
Naam. Naam.
Hitilafu zenyewe, cha kwanza mimi mume wangu hanisikilizi.
Naam.
Nikitaka kumueleza kitu anakuwa hanisikilizi, hanielewi, nikimueleza anakuwa ananifokea mbele za watu, tunashindwa kuelewana. Kitu cha pili, akirudi kazini nikiwa nataka kushika simu yake, labda message imeingia, namuuliza. Kwa mfano jana ametoka kazini, imeingia message, umefika, umetoka? Namuuliza huyu nani, nikawa napiga anapokea mwanamke. Namuuliza huyu nani, anakuwa ananifokea, mara anashauti. Mimi nikafika stage nikapaniki, nikawa nimemkunja, akanisukumiza pasi na kuniambia chochote kile. Kwa hiyo mimi mambo hayo yanakuwa yananiumiza kila siku, abadiliki, anakuwa hivyo hivyo. Isitoshe zaidi ndugu zangu wakija, amani inakuwa haipo kabisa. Anakuwa hataki ndugu zangu mimi waje.
Sasa sijaelewa tatizo ni nini, maana nikimueleza hataki kuongea zaidi, zaidi tunakuwa tunakorofishana tu, hakuna tunachoelewana. Kwa hiyo mimi nimeona kila siku mambo yanazidi kuzidi, yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa shehe, ninachokitaka mimi, nataka taraka yangu nirudi nyumbani, nishachoka. Maana nimevumilia kama maji basi yashafika kwenye shingo. Ili mradi kila mtu ana maisha yake.
Ushamaliza yote?
Ni hayo tu shehe. Ninachotaka ni taraka yangu basi.
Haya, ni hayo. Ulinieleza kwamba mumeo ana mkono, ana tabia ya kukupiga.
Ndiyo, ukimuuliza kitu hataki kusema, basi anachukua hatua anapiga tu. Basi na kueleza sababu zozote za msingi.
Na jingine nakumbuka ulipata kunieleza anachelewa kurudi nyumbani, au mara nyingine pengine asirudi, na ulisema hapendi kutenda ibada, kusali. Ulinieleza vitu kama hivi jana.
Ndiyo, vyote hivyo ndio vinasababisha vilete tafrani katika nyumba.
Na ndoa yenu ina muda gani mpaka sasa hivi?
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Mna mtoto
Ndiyo.
wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Ana umri gani mtoto?
Ana mwaka na mwezi mmoja.
Ana mwaka na mwezi mmoja. Umemwacha wapi mtoto?
Yupo kwa bibi yake.
Bado ananyonya?
Ndiyo.
Anaitwa nani mtoto?
Ismail Muhammad.
Haya, talaka ni ibada. Kabla sijafanya counseling, lakini ushafikiria kidogo, pengine mkiachana yule mtoto itakuwaje kuhusu baba yake, au utamtafutia baba yake, au utamleaje mtoto?
Baba yake si yupo, atampa haki zake, si mwanae. Tamhudumia. Yeye alivyotegemea tupate tafrani, ategemea mwanae alikuwa hajamfikiria, atamhudumia. Mpaka akafanya hayo yote inamaanisha ana uwezo wa kumlea mwanae. Kwa hiyo atamhudumia. Mimi nachotaka taraka yangu.
Kwa hiyo hapa umekuja kwa ajili ya kutafuta suluhu na mumeo, au unataka talaka?
Nataka taraka yangu, suluhu sizihitaji.
Na kama atajirekebisha atakuwa mzuri?
Ah, hawezi kubadilika, hajabadilika tangu hapa, hajakubadilika leo tumekuja kwa shehe, sitaki.
Haya, tushakusikiliza na kuomba upoe, usiwe na hasira insha Allahu taala, kwa sababu umekuja kwa shekhe. Haya yote na tumefungua kwa dua, yatakwenda sawa. Karibu ndugu yangu nani, Muhammad Ali, karibu sana.
Naam, mashallah.
Nadhani umemsikia mke wako kwa haraka, yanayokumbukwa ni hayo.
Ndio, ndio, ndio.
Haya, tunataka uyathibitishe au uyakanushe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Kajitahidi bibie kama ulivyosikia, kazungumza ya kuzungumza. Ni kweli aliyozungumza ni ya kweli au sio ya kweli? Kwanza kabisa huyu bibie unamuona hapa, nimempata ni Muislamu alhamdulillah, lakini sijui hata ni kitu gani kilichoingia kwenye hii ndoa. Sijui ndio hiyo riziki tu imeisha, kwa sababu hizi hijabu zote unazoziona hizi, niqabu zote hizi nimemvalisha mimi mwenyewe.
Kwani nyumbani kwetu nilikuwa sivai, ulinikuta hivi?
Ngoja, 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 mpe nafasi, usiwe na hasira, mpe nafasi kidogo.
Tulia kwanza wewe, usishazungumza, ngoja nimalize. Hizi niqabu zote, yani stara yote unayoiona hii hapa, mimi ndo nilomfanyia hivi.
Bismillah.
Hivi inawezekana vipi mimi nimfanyie stara zote hizi afu niyo mimi si mtenda ibada? Hicho ni kitu hakiwezekani.
Kwani mtu ukiwa na stara ndo mapenzi?
Subiri, subiri, kwa sababu yeye amekuacha umezungumza mpaka umemaliza.
Kwa sababu
Basi inshallah nawe mpe fursa azungumze. Haya, bismillah.
sasa hivi unavyomuona hivi nazungumza mimi na yeye bado anatia maneno hapo katikati kabla sijanyamaza. Ndo maisha tunakwenda nayo kule nyumbani. Jana imeingia message kwenye simu yangu inoniuliza kwamba ushaondoka. Ndiyo, ni kweli iliingia message. Lakini kwanza ijulikane kwamba mimi ni mwanaume.
Na kama ni mwanaume si mwanaume tu na ni mume. Na mimi siwezi kuitwa mume kwa kulala tu nyumbani, labda nilale nyumbani afu mimi niitwe mume, hiyo itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi hutoka kwenye shughuli zangu. Na ni jukumu langu kuihudumia familia. Siwezi kulala nyumbani afu nikaweza kuihudumia familia, hicho ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Kwa maana hiyo mimi hutoka kwenda kutafuta, kuitafutia familia. Sasa huko nakokwenda, kwa maana ni shughuli ninazozifanya mimi, tunafanyana na watu. Kwa maana kuna watu, kuna wanawake wapo, wanaume pia wapo. Kwa sababu wafanya biashara sio wanaume peke yake, hata wanawake pia wamo. So hivyo kuna kipindi ufika mtu anahitaji kula, kwa sababu siwezi nikawa nimekula asubuhi nikaje nikasubiria mpaka nije nile usiku tena kwa mke wangu. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Sasa ile message iliyoingia ni ya dada fulani ambaye kwamba huuza chakula. Sasa yule dada yule ndo alonitumia ile message ya kwamba umeshaondoka. Lengo lake nilichukua chakula mchana kwake, sasa nimpelekee ile hela yake kwa sababu ilikuwa sijaipeleka. Nimpelekee ile hela yake na yapate kuondoka, ndo lengo lake.
Muongo shehe, maana sio mara ya kwanza.
So tuje kwanza huo.
Ngoja, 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 mwache.
Sio mara ya kwanza, kila siku message naziona.
Sallu ala nabii, sallu ala nabii, inshallah.
Allahumma salli salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwache amalize, mwache amalize.
Sasa angekuwa ni mtu mwenye subira na ni mtu alokuwa anataka kujua hii message ni ya nani na imetoka wapi, angenisikiliza, lakini hakunisikiliza. Hapo hapo kuiona message na kuisoma tayari na kumpigia mtu, baada ya kusikia ile sauti ni ya mwanamke, kaja mbio kunikunja na kwanza tulia
Kwa sababu ulikuwa hutaki kunieleza maelezo ya ukweli.
Haya, haya, ngoja, haya, bismillah.
kwanza. Kaanza kunikunja. Sasa na nilivyotizama kama kwanza mimi ni mume sawa, na mimi ndo mkubwa kuzungumza, japokuwa na wewe pia naweza nikakupa nafasi, lakini uweze ukanijia kwa design hiyo alafu na mimi nikakuelewa.
Na haki kwa sababu kwa nini?
Ndio kuna mara nyingine pia subira hufika wakati kidogo ikawa Sasa sikutaka kumueleza kwa sababu wewe mwenyewe hakuwa tayari kusikiliza. Hakuwa tayari kuisikiliza. Yaani kwa maana kunisikiliza mimi ninachotaka kumwambia.
Haya. Lakini hilo la kwanza. La pili, hebu nieleze kuhusiana na hii situation kuhusiana na ndugu zake.
Ama kuhusiana na ndugu zake, ndugu zake ni ndugu zangu. Baba yake ni baba yangu, kaka yake ni kaka yangu. Haiwezekani kakake aje kumtembelea afu mimi nikunje uso. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na washawahi kumtembelea?
Washawahi mara kibao tu huja mjomba wake pale, babake mdogo yupo pia, tunakaa jirani naye, huja pale tukazungumza vizuri. Lakini mimi hukunja uso kwa ndugu zake ambao kuna ndugu zake humtembelea huyu ambao kwamba ni mtoto sijui wa shangazi yake, sijui wa mjomba wake, sijui wa baba mdogo na ndugu zake wengine, lakini ni wa kiume wale huja pale. Sasa ukilinganisha maisha yenyewe ni haya ya mjini, chumba ni kimoja. Hebu niambie, amekuja mtoto wa shangazi yako, amekuja mtoto huyo sio maharamu yako, amekuja mtoto wa
Kwa hiyo hata kama tuna chumba kimoja ndio ashinde kuja ndugu yangu kuja kunisalimia kisa kwa sababu chumba kimoja.
sikiliza, utaeleza tu, sikiliza kwanza. Anakuja mtoto wa shangazi yako, huyu ni mtu ambaye kwanza anafaa kukuoa, alafu mnakaa kwenye chumba kimoja. Wewe unatarajia nini hapo wakati Mtume alishawahi kuzungumza kwamba wasikae chemba watu wawili, mwanaume na mwanamke, kati yao yupo nani? Ibilisi. Sasa kile kitendo kile mimi kwa kweli waga siriziki. Na kwa nini hajiulizi akija kaka hapa tunacheka vizuri, tunakula vizuri, mbona hajiulizi hivyo? Lakini akija binamu hapa mimi nakunja, kwa nini hajiulizi kitu kama hicho?
Mbona wewe unawasiliana na wafanyakazi wenzako wanawake, mbona mimi sikuulizi?
Ndio nawasiliana nao kwa sababu ya ile miamalati ya kikazi, lakini hukutaka pia nikuelekeze huyu ni nani, huyu ni nani, hukutaka kukaa kutulia nikuelekeze.
Basi na mimi wanakuja ndugu zangu.
Ndio maana.
Haya. Jambo hili linakwenda vizuri sana. Nitatoa nasaha fupi ili nasaha hizi zinifae mimi pamoja na nyinyi kwa ujumla. Lakini pia baada ya nasaha kisha nitatoa angalizo na ushauri. Ila niulize swali kidogo kabla sikusema. Anti, unasema utaka talaka kwa mumeo.
Ina maana mumeo humuhitaji tena?
Simtaki, ndio nishamchoka na mambo yake na
Kweli kabisa.
Ndio.
Na hivi sasa ikitokea hivi sasa hapa tukamtafutia mchumba mwingine hivi sasa, wewe uende zako alafu tumuozeshe, utakubali?
Haina shida, aolewe naye.
Bwana mkubwa, unasemaje kuhusiana na hili mkeo analolisema?
Labda nizungumzie kwa upande wangu. Mimi bado sipo tayari kwa sababu mke wangu huyu nampenda.
Naam.
Unipendi, ungekuwa unanipenda usingefanya vyote hivi.
Nampenda. Kwa maana ningekuwa simpendi kweli, mihajabati yote unaoiona hizi stara zote nimemfanyia mimi kwa maana nampenda na nataka ajistiri, sitaki aonekane na watu wengine.
Kwani stara ndo mapenzi? Sitaki, nataka talaka yangu.
Kwa maana bado nampenda.
Haya, sasa counseling iko kama ifuatavyo. Kwanza, nyote mnapendana. Nyote mnapendana na hii talaka si kweli, si kweli. Mnapendana, na dalili ya kwamba unampenda mumeo ni hii kumkunja kutokamana na message unazozikuta, kumuonea wivu, na ulishaniambia pia akichelewa ndo kero yako kwamba hana muda na wewe, kazi zake anaweka mbele zaidi. Na hata umeeleza kwamba kuja hapa ilikuwa tabu, hakuwa tayari kuja, lakini umemvuta mpaka mmekuja. Lakini lengo la kumleta hapa ni kwamba una upendo juu yake na unahitaji amani katika ndoa yako. Na hisi hii talaka ni moja kati ya mambo mawili, ni kuchoka au ni hasira. Sasa ukweli wa mambo, nyote mnapendana, nyote mnapendana, na hivi sasa sisemi Mungu aidumishe ndoa yenu kwa sababu hamtoitikia amina, nyoyo zishahamaki. Hilo nitalisema baadaye. Isipokuwa ndoa hii ni nzuri na nyote lengo lenu ni zuri sana, isipokuwa kidogo mmekosea timing. Kuna mambo inatakiwa wewe uyafanye na kuna mambo huyu naye itakiwa ayafanye mambo hayo. Na haya mambo yakifanyika, basi kwa kweli nyinyi mtaishi vizuri sana. Sheikh Abubakar,
Naam,
sisi huwa tunaishi kwa kutegemeana.
ndio
Sisi tunaishi kwa kutegemeana. Mwanaume hawezi kuwa mume kamili mpaka apate ushirikiano wa mke.
kweli.
Na mke naye hawezi kuwa mwanamke kamili, hata uzuri wake hauwezi kuwa umekamilika mpaka ampate mwanaume aliyokuwa sahihi kwake. Inatakiwa tuishi na tabia kama vile tabia za ulimi na meno. Ulimi na meno ni vitu vinahitajiana. Meno hayawezi kuishi yakaukosa ulimi, na ulimi nao una msaada, unahitaji sana meno. Ulimi ni nyama laini sana, lakini na ulaini wake inaishi na meno ni makali sana. Ulimi huu una faida unazozipata kupitia meno, kwa sababu ulimi unahitaji chakula laini. Ulimi hauwezi mifupa, unahitaji chakula laini. Chakula laini kitapatikana kupitia meno, lakini meno ni jabbar, meno ni mkali sana. Lakini ulimi tabia zake ameweza kuishi na meno, kwamba siwezi kumhepa na kumkwepa meno, kuna faida nitazikosa. Waswahili husema kugombana na mtu ni kutaka. Mtu ukimjua pahala pake ni pale, basi akifika we ondoka. Ulimi unaenda sehemu ambayo meno kuna kiti chake. Ukifika unafanya kazi zilizompeleka na haupotezi muda, unasomba chakula. Lakini meno mwenyewe akitaka kurudi pale, basi haraka ulimi una escape, unakimbia. Lakini ulimi ukijifanya ni mjeuri, utagongwa na meno na hauwezi kupambana na meno, kama mwanamke ambavyo hawezi kupambana na mume wake. Ulimi unaondoka, na ukisubiri lazima meno yataudhuru ulimi. Lakini hata hivyo, ulimi siku moja moja, mwaka hauishi.
au miezi haikatiki. Meno yana asili ya ukorofi kidogo, ndo maumbile. Na meno ni mwanamke. Sasa mara nyingine meno yanakwenda kuugonga kidogo ulimi, lakini ulimi ukishagongwa hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali. Hatimaye maisha yanakwisha, miaka inakatika, wanazaa na watoto, lakini ukweli usiopingika, meno ni mkorofi sana. Wanawake wote Allah alivyowaumba, Mtume anasema wameumbwa kwa mbavu zilizopinda. Kwa hiyo lazima zinyooshwe. Zisiponyooshwa zina tabia ya kuugonga ulimi baadhi ya siku. Kwa hiyo lazima ziwe zinanyooshwa taratibu taratibu. Lakini pia kunyosha kwake kwa polepole, ukinyosha kwa nguvu zinakatika zile mbavu zao. Na kunyoosha kwa nguvu ni kumpa talaka mwanamke. Mwanamke lazima asaidiwe, kwa sababu mwanamke automatical akiingia katika zile kalenda zake huwa automatical analeta ule ujinajike wake, hata awe walia kiasi gani. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alileta ujinajike wake kwa Bwana Mtume mpaka alipasua sahani kwa hasira alizokuwa nazo. Alileta ujinajike wake mpaka akawa anampa maneno makali Khadija, na yeye mwenyewe sema wallahi ma ghirtu ala nisa, sijawahipo kuwa na wivu juu ya wanawake kama kumuonea wivu huyu Bi Khadija. Lakini anakiri namuonea, kwa sababu sio kwamba Khadija alikuwa anakaa mji mmoja au nyumba moja na mimi, ashakufa zamani. Lakini huyu bwana mkubwa mume wangu kila akianza kutaja wanawake humtaja yule bibi Khadija. Na mtu huwa akitajataja kitu akikipenda sana kitu, ashaddu minhu dhikra, hukitaja sana. Na ndo maana nikamwambia Mtume, shada kufammi ma kanat illa ajuza, mwanamke mwenyewe mzee hana jino hata moja. Haya yote aliyasema, lakini Mtume asema ghayura ummikum hadha. Si kwamba anamchukia Khadija, lakini ni wivu wake huyu. Sasa kuna mambo naomba niyaeleze. Bwana Muhammad Ali, maisha yetu yalivyo, mara nyingi mke na mume wakitakana, upendo wa mwanaume unaanza juu na mwanamke unaenda chini. Lakini mkishaanza kuishi, mwanamke upendo wake unaongezeka kwa kasi ya hali ya juu. Lakini mwanamke mwanaume kidogo saa nyingine upendo unashuka chini. Haya ni maumbile ambayo tumeumbwa. Sasa mwanamke huwa hatakiwi kujeruhiwa moyo wake kwa sababu amependa sana. Kuna mambo matatu huyu itakiwa uishi nayo kwayo. Tumesema istausun nisaa alkhaira. Sisi ndo wanaume na sisi ndo tuna akili timamu, tumefadhilishwa mambo mengi sana. Kuna mambo matatu inatakiwa umfanyie mkeo. Haya ukiyafanya, huu ugomvi unaoendelea hautopatikana tena, hautopatikana kabisa kabisa. Na huyu naye nitamueleza mambo yake ya kukufanyia wewe, hatimaye mambo yatakwenda sawa. Kabla sijakueleza, nianze kwanza na mke wako. Ukhta, upo tayari kunisikiliza? Unajua talaka inapotajwa yahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Talaka ni jambo baya. Talaka inakuja kuvunja ushemeji uliokuwepo. Talaka inaondosha mapenzi yaliyokuwepo, inakuwa bughdha. Talaka ni jambo baya, lakini kaliweka Mungu, kwa sababu talaka isingekuwepo ufikiri hali ingekuwaje? Ingekuwa mbaya zaidi. Lakini ndoa nyingi za leo, afwan, tukizitizama zinaitwa ndoa za mwendo kasi. Kwa sababu watu tumeingia katika ndoa, lakini ndoa ni jambo kubwa sana. Uchanga au utoto ni mwingi katika ndoa za kileo. Lazima tukomae kihisia. Kwa hiyo nisikilizeni, haya ni maneno tu, lakini mtakaa sawa. Anti, mwanamke anapata venyu, anapata thamani, anaongezeka, anatajirika kithawabu mwanamke kwa tendo la kuolewa. Yaani wewe huna stara, ila stara yako Wala sio hizo hijabu ulizovaa, ni sehemu ya stara. Lakini dini ya mwanamke ni dini ya kidole, ikichezewa kidogo ishapotea. Kwa hiyo mwanamke kama wewe, stara yako ni mambo mawili. Mungu akurefushie maisha. Lakini hivi sasa wewe ukifa tukikuzika, kutokamana na aibu za kidunia, we kisheria umestirika, japo kufa ni jambo baya. Umeelewa vizuri eh? Stara yako ya pili ni kuolewa kuwa kwa mume, na si alimradi mume, mume ambaye ana ghera anakuvisha hijabu kama hivi. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri. Ni katika wanaume wachache sana wenye kutenda haya. Mtu ana wivu na mkewe, lakini mke mwenyewe anavaa mini sketi. Wivu gani huo? Ukipata mume kama huyu, wewe umestirika. Umestirika kidunia na akhera. Kinyume chake ikipatikana tofauti, wewe huna stara. Na badala yake unaweza ukawa ni mwingi wa madhambi, kwa sababu ile siku ya mwanzo ulivyoambiwa umekubali kuolewa na huyu, ulivyokubali ndoa ilivyopita, kuna mlango maalumu uliongezewa wa mwanzo kabisa. Kila unachokula wewe unaandikiwa thawabu. Kazi yako yoyote ya nyumbani utakayoifanya, ukifagia nyumba, ukifua nguo za mumeo, ukipika pale kwako, unaandikiwa thawabu. Ukikaa na mumeo katika hali ya kustareheka muda wote ule ukiwa mchafu, unaandikiwa thawabu mpaka ukaoge. Ukiwa mjamzito, ile dhiki na tabu ulioipata, Mungu alifungua akaunti yako. Siku ukifa wewe, Mungu amekufanyia. Kwa mfano, ukiwa na ujauzito, akaunti yako ya thawabu inajazwa inajazwa. Ukijifungua salama au usijifungue salama, ile siku ya kujifungua Allah anakufanyia surprise kukufutia madhambi yako yote. Ufikiri ni jambo dogo hili? Bila shaka ni jambo kubwa. Kwa hiyo hapo mwanzo hukulipata hili jambo, lakini hivi sasa ulivyoingia ndani ya ndoa umelipata hili jambo. Na nikwambie tu, hivi sasa machafu ni mengi kuliko ndoa. Ndoa hivi sasa ni ghali, hakuna waoaji. Ukimpata mtu na mume wako ni mume wako, mwingine anakuwa anataka kukuharibia. Sasa basi nisikilize mambo ambayo wewe inatakiwa uyazingatie, mambo ambayo unatakiwa uyazingatie. Mume ni mume hata kama hana maana, hata kama hakujai vizuri mikononi, lakini Allah amekudhalilisha wewe, huwezi kwenda peponi isipokuwa mpaka chini ya nyayo zake. Yani huyu ndo pepo yako. Asipokuridhia, yani hata kama we una elimu zaidi, una maarifa kuliko yeye, lakini huna ujanja, sala zako hazikubaliki, funga zako mpaka upate radhi zake. Na wala si kwamba anampa kichwa avimbe, naye nitamueleza ya kwake, huwa sipendi.
Mama ananikosea, anajua
Aha. Haya sasa, na usipoelewana na mimi hapa, huwezi ukaelewana naye. Kwa hiyo nisikilize vizuri, hizi ni nasaha kwa upande wako. Jambo la mwanzo, twaa kwa mumeo. Allah amejalia wanaume wote ni kichwa cha familia. Sasa wewe mwanamke usipende kujifanya ni kichwa. Mume atakalosema lolote, hata kama haliingia akilini, miida jambo hilo halina kumuasi Allah, we na sami'na wa ata'na, nimesikia, nitatii, nitatekeleza mume wangu. Yani huo ndo uhalisia wa maisha ambayo wewe utakuwa umebarikiwa, ni kumtii mume. Jambo la pili, miongoni mwa taa ya mume, mumeo unamdhalilisha sana maumbile yake. Mumeo hapendi kufananishwa na mwanaume mwingine, ili ulizingatie sana. Usimdogeshe mumeo, usimdogeshe mumeo, mtizame baba fulani. Hili mwanaume hakubali, hata kama ameishia darasa la saba ni lake, muheshimu miida mumekubali kuwa ni mumeo. Hili lazima ulizingatie sana, uone ni mtu mkubwa. Hivi sasa siendi peponi kupitia baba, naenda peponi kupitia mume wangu. Sasa mtu kama huyu kweli utakubali Moyo wake uwe na fundo, asikuridhia kutie motoni, atakuharibia maisha ya mbele marefu kabisa. Mume hapendi kufananishwa na mwingine. Kitu chengine ambacho ndo tatizo lako, ndo maana hamuelewani, ni kweli, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema mwanzo, umependa kweli. Na kisharia hata kibaiolojia tukipima mapenzi yako yatakuwa ni makubwa kuliko yake. Na moyo wako umembeba, ndo maana unapata chuki. Unampenda, ndo maana umethubutu kumkunja mumeo kwa sababu ya kutetea mapenzi, unataka uhakika wa mapenzi yako. Sasa unaweza ukadai haki, na kweli una haki, lakini ukaikosa ile haki kutokamana na vile ulivyoidai ile haki. Njia ulioitumia si sawa, kwa sababu mwanaume huwa haelewi somo kwa kufokewa. Ukimfokea mume wako unaufunga moyo wake na hatokupenda maisha. Mumeo hafokei, na ukimfokea mwanaume mara nyingi huwa hajibu. Si umenisema? Sasa atakujibu kimatendo, na miongoni mwa matendo ni kuchelewa kurudi nyumbani. Ukimhitajia huduma za mtoto ni wake, lakini atakuambia sina kitu. Hakuambii ulinifokea, ila hayo ndo majibu yake. Na unaweza ukamtia kipindi hicho katika majaribu. Mwanaume anakosea, lakini kuna njia za kumuuliza kwa usahali. Msubiri awe ametulia, hana hasira tena za kuchoka kazini, umempa utulivu wa kutosha, kisha muulize jambo kwa adabu na kwa hekima, lazima atakuambia. Mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na nyuki akija kupiga kelele hapa sikioni. Unajisikiaje? Unasikia kama ufanye hivi, hakupi utulivu, na hili ni tatizo. Watu wanaopendana, kila mmoja anataka haki zake bila kumpa mwenziwe haki zake, mnakuwa hamuelewani. Hii ni sehemu ambayo uizingatie kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo unalililia, miongoni mwa sehemu ambayo kidogo hapa itabidi urekebishe ukhta, make usijionee mwenyewe, lazima ushauriane, lazima ushauriwe. Kitu cha kwanza kinachokusababisha ulete mtihani, wewe hutakiwi mumeo akiongea na wewe ukaja juu ukaongea. Inatakiwa umpe nafasi mume akukanye, akuseme. Hii ni haki yake. Huyu mumeo ulilalamika juzi, ulisema ananifokea, ananikaripia, mara nyingine ananitukana. Nikakuuliza ukasema na wewe unamjibu. Hapo umekosea sana. Mwanaume ameambiwa fa'idhuhunna, wape mawaidha wakezo au mkeo, mpe mawaidha. Mawaidha ni maonyo, ni kufokewa kidogo. Hii ni sehemu yake, mwache aseme mpaka amalize. Na we solution yako sio kupanda. Hapa wanawake wengi ndo wanapofeli. Kila mwanamke anayenisikiliza hii sehemu arekebishe, kwa sababu mara nyingi sehemu ya petroli ukipeleka moto, hatimaye moto unakuwa mkubwa zaidi. Mnanielewa jamani, wadogo zangu nyie? Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu imara cha kurekebisha sio mwanaume akisema na wewe unasema. Mpe nafasi aseme. Nafasi yako wewe kama imetokea ya kusema ni kuomba radhi. Na nyewe wanawake mnavumilia mambo mengi sana, mnavumilia mimba mpaka zinapitiliza. Sasa basi, pia una uwezo wa kuvumilia kosa lako, kosa ni lake, lakini miida mwasha kuyajua, shaghadhibika, yeye anajihisi ile mume, kwa hiyo hamtoelewana, hatokubali kukaa chini, ni wachache sana. Yeye mpe kile kichwa, kwa ndo kichwa cha nyumba. Mara nyingine ni kweli lakini kakosea, basi haya nisamehe, ili mambo yaishe. Kwa sababu mke na mume mkishaoana, mkiingia ndani ya nyumba, kila mmoja ana mkataba wake. Ile mikataba ikisimama kwa pamoja hamwezi kuelewana. Lazima mmoja avunje mkataba wake, awe chini ya mwenziwe. Na mara nyingi mwanamke ndo anayevunja mkataba wake. Sio ukifokewa na wewe unakuja juu, hapa rekebisha, Hamwezi kuelewana. Na wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja. Ukitaka mwanaume awe mzuri atakuwa mzuri, na ukitaka awe mbaya atakuwa mbaya. Waswahili wasema ukitaka umtawale mtu, utakachomwambia arudi saa 12 arudi, usitawale mwili wake mtagombana. Ndo unachokifanya sasa, ndio maana unamkunja. Tawala moyo wake. Na wewe vitu vya kumtega akachanganikiwa, hasemi lolote kwako, unavyo Mungu akakujalia. Ustaki ni aseme mengi, tumia njia hiyo. Na kuambia haya maneno kwa hisia sana, mdogo wangu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa, kitu cha mwanzo, usiwe unanyanyua sauti. La pili, ukasema mume wako anakupiga. Maisha ya kupigana si mazuri, lakini bado Qur'ani imemruhusu wadhribuhunna bighairi mubarra'in. Ikitokea mwanamke ule ujanajike wake na zile siku zimezidi kuja tofauti, anaruhusiwa huyu hata akakupiga ili uhamake, ushtuke, urudi nyuma. Lakini kitendo cha yeye kukupiga bado huruhusiwi kunyanyua mdomo juu yake, wala huruhusiwi kurudisha. Kwa hiyo makosa uliyoyafanya makubwa, kumkunja mumeo pale, ulipata dhambi, na hapo hawezi kukupenda. Ikiwa umethubutu kushika mkono na we ni dada wa Kiislamu unamkunja mumeo, na kati hii ndio pepo yako, je, maneno ulitoa makali kiasi gani? Hapo ndo mnashindwa kuelewana. Kwa hiyo jambo hili nakuomba ulirekebishe. Na dalili ya hivyo, tuko hapa pamoja, nilikupa muda ukajielezea. Wajua nataka nikusaidie, na usije ukasema shekhe amekuwa upande wa huyu. Hapana, huyu nilikuwa simjui, ila umeniletea, lakini nilivyofanya counseling na uchunguzi niliona kidogo pia tatizo na mapungufu lipo kwako. Sasa haya ninayoyasema ukiondoka nayo, hii ndoa itakuwa ni mpya. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo nataka ufanikiwe wewe, si kumpa kichwa. Bado sijasema naye, naye nitasema pamoja naye. Kwa hiyo kitu cha mwanzo hapa, wakati na kusikilizeni, nilikupa muda, ulijielezea mpaka ukamaliza, na hujaanza kujielezea leo. Ulianza kujielezea kwenye simu, lakini kwa ule umakini Mungu alionipa nilikataa kukuamini kwanza, japo sijakuambia ni muongo. Nilikuambia sasa njoo naye mume wako, suluhu ndo itapatikana. Sikukwambia hivyo? Naam, barabara. Hapa naye nikampa dakika zake ajielezee, hajamaliza ukawa unatia taaliq, unatia comment hapo hapo, yani unamvwavwaja hata hajamaliza. Sasa hali hii tuko pamoja, mkiwa peke yenu itakuwaje? Kwa hiyo kuanzia leo, mdogo wangu kipenzi, naomba mumeo akija juu, hata kama amekosea yeye, weka down. Umenielewa sawa sawa? Shuka chini kama maji ya mtungi. Hata akatokea hivi sasa mtu akaja na jazba akamnasa mtu kofi, afu yule anayenaswa akakaa kimya, yule aliopiga litamshughulisha. Yuko mwanamke mmoja anajua kudhibiti hasira za mumewe. Mume alikuja na hasira, nitakupiga, nakwambia wewe leo nitakufanyia vile. Yule mwanamke akamfuata mumewe. Kwanza mume akashangaa, nini? Amesema unataka unipige, nipige. Nitakupiga kweli? Haya sawa, ndio nipige. Nipige basi, mbona unipige? Akachukua ule mkono wa mumewe, nipige basi. Yule anazunguka tu, mimi nakwambia we haya tu, we nichukue, de basi nipige. Umeelewa sawa? Lakini angebisha, nakwambia basi. Yule nguvu zilimuisha pale pale. Zilimuisha pale pale. Hakumpiga mke wake. Lakini wewe thubutu, jaribu uone. Mimi na mwenyewe nakwambia nipe talaka. Hapo kidogo ulivuka mpaka. Haitakiwi mwanamke aombe talaka. Ni kosa mbele ya Mungu, na hii kugombana gombana ndo kukuzana. Halafu la mwisho sasa nihamie kwa huyu. Wewe unaye mtoto kule nyumbani. Bila shaka kwa umri wenu huyu mtu kakukuta wewe ni mbichi. Usiwe na mawazo. Akikuacha vile alivyokuwa akikupapatikia kwamba mwanaume mwingine baada ya kutoka usichana wako na kuzalishwa atakupenda kama alivyokupenda mwanzo.
Sisi wanaume tabia yetu huwa mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenziwe, hilo ulielewe kwanza. Pengine ukashindwa kuolewa, na mara nyingi sana mimi nime experience katika mambo mengi sana kupata mambo kama haya kuyasikia sana. Nimegundua wanawake wengi wanaoomba talaka kwa mikono yao wanazivunja ndoa. Mara nyingi naona kana kwamba wanapata mitihani, hawaolewi tena. Yuko mwanamke mambo madogo tu kadai yaachwe mpaka leo. Sheikh Abubakar, mwanamke huyu kalia, anasema nilikuwa sipendi hata mambo kusikia ukewenza. Walichokorofishana, mumewe alikuwa akisema nitakuja kuoa, hajaoa, kadai talaka, kaondoka. Mumewe akamwambia unachoondokea ndani ya ndoa si kitu sahihi, Allah atakupa mtihani, Allah atakupa mtihani, hizo habari acha. Akamtafuta mume mwenye mke wa pili kakosa, mwenye mke wa tatu kakosa, mwenye mke wa nne kakosa. Anasema hata akitokea mwanaume anifanye mimi mke wa tano pia sipati. Nikamwambia hakuna mke wa tano. Hivi sasa ana miaka 15 hajaingia ndani ya ndoa,
Na ndoa yake mvunja
na yule mumewe kashaoa mke mwingine na mambo yanaendelea, na hivi sasa mumewe Mungu kampa fadhila pia za kidunia. Sema nimekimbia maisha yangu, mume wangu alinipenda, nilimtoa machozi, nilimweka vikao kila pahala, kila pahala. Akaniambia mume wangu, mke wangu, hata hao tunaopelekea matatizo nao wanagombana. Stiri basi hali zetu, mimi nilikuwa sisikii, sioni, utaniacha. Nikang'ania talaka, niliona ni jambo jepesi. Huu mwaka wa 15 visomo vya mashehe wote kamaliza, apate stawa. Waswahili husema mkimbia pema pabaya pana mgoja. Kuna maisha ya leo na kesho. Huyu ndo baba sahihi wa mtoto wako. Halafu usifikirie yule mtoto yule atatokea baba akumpenda kama huyu baba yake. Itakuwa ni changamoto baadaye. Kwa hiyo watu wakioana hawaachani, kuzikana kwenda mbele, kufa kuzikana. Hii kugombana kidogo kidogo ndo kukuzana kwenyewe. Lazima ujifunze uvumilivu, na huu ni uchanga wa mapenzi. Tusiwe na ndoa changa, tukomae kihisia. Usisuse kwa kitu kidogo tu, uliza mapema. Hasa kama huyu bwana simtetei, Mungu ndo mjuzi zaidi. Kama kweli ala kwa kina mama ntilie na kasha kopa chakula cha watu, atamwambia nitampa baadaye, yule lazima aulize ushaondoka. Hapa ungeuliza hapa, au we mwenyewe angekukinaisha, upewe simu umpigie sasa yule mwanamke, mkazungumza ukathibitisha. Mumeo itakiwa ujue nyendo zake, lakini kila ukifuatilia akitoa mguu hapa umeingiza na wewe, hamwezi kwenda sawa, kwa sababu anahangaika kwa ajili ya kukutafutia riziki wewe binafsi. Jambo la mwisho kwa upande wako, huyu mume amejitahidi mpaka umevaa hijabu. Unavyomtuhumu unasema hata hujui kama anasali, au ulivyonaambia amekukataza kwenda darsa na alitoa sababu zake. Huyu mumeo anakutakia kheri, na wewe unavyosema mume wangu sijui hata kama anasali, mimi nakuambia kifuatacho: usiachane na huyu mumeo kwa sababu hasali. Usiachane na huyu mumeo kwa sababu hatendi kheri, kwa sababu jukumu la kusimamia dini yake hunalo wewe. Yeye ndo mwenye jukumu la kukusimamia wewe. Wewe usiposwali huyu ataulizwa. Wewe usipojistiri huyu ataulizwa. Lakini huyu kama hasali wewe hutaulizwa. Umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo kumkumbusha ni vyema, lakini wala si jukumu lako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wala sio annisau qawwamati ala rijal. Wanaume ndo wasimamizi wa kila kitu kwa wake zao, sio wanawake wasimamie wanaume, hilo halipo. Kwa hiyo kumkumbusha ni jambo la kheri na isiwe mpaka kufikia kero. Kwa upande wako nafikiri umenielewa. Umekubaliana na ushauri nilousema?
Ndiyo, nimekubali.
Umetambua kosa lako liko wapi?
Ndiyo.
Utamjia tena mumeo?
Hapana,
Utarudia. Haya, nitakuridhisha. Nitakuridhisha kwa kumsema huyu ndugu yetu Muhammad. Nisikilize kwa umakini sana. Na wewe una makosa, si kwamba huna makosa. Ungekuwa huna makosa msingepishana. Kwanza umeshindwa kutambua mkeo anataka nini. Kitu cha mwanzo ambacho ni shida kwa mkeo, mkeo anakupenda, kwa hiyo anahitaji muda na wewe. Wanaume wengi hatuna muda na wake zetu. Kazi tumeweka mbele. Hii kazi uliitafuta, lengo lako nipate kazi, niwe maisha mazuri, niwe mke, si ndio hivyo? Sasa mke ndo kila kitu. Lazima kazi iwe pembeni. Nchi zilizoendelea, Sheikh Abubakar, masaa 8, sawa, au watu walioendelea, mtu hufanya kazi masaa 8, kisha masaa 8 yafuatayo anakaa na familia yake, anakaa na mke wake, ndo masaa ya kupumzika. Kisha masaa 8 yafuatayo ni kwenda kutembelea ndugu. Nakuta masaa 24 yashakwisha. Umpe muda, utoke naye mkeo, kwa sababu mwanamke anahitaji kusikilizwa sana na kuongea sana. Sababu huyu kibaiolojia ana sumu mwilini na zinatoka kwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Kwa hiyo umpe muda mke wako. Mwanamke anasikia fahari ukitoka naye ukamkumbatia mbele za watu. Anataka ajiintroduce mbele ya wenziwe, aulizwe huyo nani, aseme huyu ndo baba fulani, huyu mume wangu hamumjui. Hicho kitu anakitaka. Kwa hiyo inaonekana hapa bwana mkubwa huna muda na mkeo. Ukimaliza shughuli zako moja kwa moja usikae maskani, njoo kwa mkeo. Mkeo umemfungia ndani, hana pa kwenda, sasa njoo ukae naye. Siku ambazo ni weekend huendi kazini, usiende mpirani, kaa na mkeo. Ukijihisi kutoka auti, basi toka naye mkeo, mpe muda wa kutosha, msikilize anataka nini, fanya naye mazoezi, rukaruka naye, mpe muda wa kutosha mpaka ajisikie mke wako. Utoe muda. Hili kidogo una upungufu nalo. Umeiweka kazi mbele, kazi ni muhimu, lakini atakukimbia, utabakia na kazi peke yako, utafanya nini? Kazi haiwezi kukupa utulivu peke yake. Unaingia saa ngapi kazini kwako?
Saa 2.
Unaingia saa 2 asubuhi. Kutoka
Kutoka saa 1.
saa 1 jioni. Kutoka toka saa 1. Anarudigi saa ngapi kazini?
Saa 2:30.
Saa 2:30. Hata hivyo unajitahidi. Hata hivyo unajitahidi, lakini jitahidi sana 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 uwe na muda na mke wako. Na kazi ni siku zote au kuna mapumziko?
Hakuna mapumziko.
Hakuna mapumziko. Jitahidi uombe siku moja ya off ili uwe unatoka na mkeo, ushinde na mke wako. Umeelewa vizuri? Ushinde na mke wako. Na akirudi saa 2 hiyo anakuwa moja kwa moja nyumbani au anazunguka kidogo?
Anakuwa yupo busy tu na mambo yake.
Na hilo ni kosa. Ukirudi nyumbani inatakiwa uache simu pembeni, uache laptop pembeni, ukae uzungumze naye. Na katika kumpa muda, hata ukiwa kule kazini, mara moja unyanyue simu, mara mbili, mara tatu, ukipata fursa kidogo umpigie simu, umjulie anaendeleaje, ujulie hali ya mtoto. Huyu ni mkeo, ni amana. Anachokula yeye, hata taj'al fi imra'atik, akila kitu basi na wewe unapata thawabu. Hata wewe umepanda daraja kwa kumpata yeye, na wewe huwezi kupata heshima ila kupata mke. Hili ni jambo muhimu sana. Jambo la pili, huyu anahitaji care yako. Jinsi gani unamjali. Inatakiwa huyu mkeo ujitahidi, leo unarudi na hichi, unarudi na haka, unarudi na heleni. Mwanamke kitu japo kidogo, lakini kikitoka kwa mumewe, hata kama ni bangili ya shilingi 10, anaithamini sana. Kwa hiyo jitahidi kumpendezesha, kwa sababu wanawake wengi wanajipendezesha wenyewe. Umpendezeshe sana mke wako. Hii ni sekta muhimu kumjali. Lakini katika kumjali huyu mke, ukirudi mshike shike kidogo mkeo, alafu muulize, nahisi kama una homa, japo haumwi atakwambia kweli naumwa. Yaani mwanamke huwa anapenda kudekezwa. Na kudeka si shida, shida kumpata huyo wa kumdekeza. Mwanamke anahitaji Kudeka, umdekeze mke wako kama vile unavyomuona yule mtoto wako, basi naye umchukulie vile vile. Akiwa anaumwa, katika kumjali, mpigie simu, muulize ushakunywa dawa? Naomba unywe dawa, na kama hunywi hizo dawa, basi mimi narudi hivi sasa naacha kazi. Huyu atahadithia mpaka kwao, mume wangu ananipenda, kanifokea sijanywa dawa. Ataeleza anavyonifokea kwa sababu sijanywa dawa, lakini ndo anapenda hivyo. Kwa hiyo pia vile vile huyu lazima umjulie ile hali yake, adeke mwanamke. Kumhudumikia na kumpenda vitu viwili tofauti, sawa eh? Usione vile nafanya kazi, wala usimwambie mimi nafanya kazi kwa ajili yako. Hapana, hiyo ni sehemu. Kupenda kuna madini yake, kutenga muda, kumjali. Jambo la mwisho, ulinzi, security, umpiganie, umpe ulinzi mke wako. Haya mambo matatu kwa umuhimu, ukiyafanya haya hakutokuwa na gagaziko katika ndoa yenu, mtakuwa mna maelewano mazuri. Wewe nilokuambia ya mwanamke ndio hivyo, kwamba usiwe juu yake, uwe chini yake kwa muda wote. Na wewe vile vile umjali, lakini pia umvumilie mkeo. Uelewe kuna baadhi ya siku tu anapata uenda wazimu, ana ujinajike unatokea. Ukiona hivi useme ni ule mzunguko umekuja. Unakuwa mstahamilivu kidogo, unaishi kama tabia za ulimi. Umenielewa sawa sawa? Na mmeo alikuwa akikupiga na wewe unarudishia?
Nasema nipige nimwache.
Hiyo usirudie tena kwa mara nyingine tena. Na ile msimamo ya talaka sasa ulikuwa huna haja ya kuiomba kwa sababu ulikuwa katika mapungufu hayo, na tunatarajia umtake radhi mumeo na ile mambo ya talaka uyafute, mkamlee mtoto. Mkiachana, atakayepata tabu sio nyie tu, pamoja nanyi mtapata tabu, lakini mtamtesa yule mtoto kule nyumbani, kwa sababu yule mtoto wako tunamtarajia pengine atakuja kuwa rais au atakuja kuwa mufti, atakuja kuwa shekhe, atakuja kuwa walii, lakini mtoto anapunguza umakini na ufanisi wa akili yake anaposhindwa kuita baba kwa wakati. Mtoto ana akili za ziada anapopata baba na mama kwa wakati. Kwa hiyo hivi sasa hiyo habari naomba iishe. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ehe, ndio maana nikasema bado mnapendana. Upo tayari kumtaka radhi mumeo?
Ndio, niko tayari.
Haya, muombe radhi mumeo ili mpate kusamea. Na bwana, upo radhi kuendelea kumsamehe mkeo?
Mimi sina tatizo kwa upande wake. Kwa upande wangu sina tatizo.
Naam. Alhamdulillah. Mtake radhi mumeo, lakini ile radhi ya kweli kweli. Unapiga na magoti.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Alhamdulillah.
Usijali, alhamdulillah.
Kuanzia leo na siku zote zinazoendelea sitokukosea tena. Nitazidi kukupenda, kukujali na kukusamehe.
Alhamdulillah.
Nakuomba unisamehe sana.
Alhamdulillah, nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana na shekhe pia nitamshukuru. Inshallah tuendelee na maisha yajayo inshallah. Haya.
Asante.
Tunataka mambo yawe hivyo. Angalizo nililosema mwanzo. Kitu cha muhimu sana, hizi habari hizi sitarajii mtakwaruzana tena, lakini jitahidi sana, jitahidi sana, jambo lolote la nyumbani usije ukalipeleka kwa kila mtu, usipeleke kabisa, kwa sababu baadaye mkija kuelewana, bahati nzuri mmemlileta sehemu ya dini. Kwa hiyo siku nyingine usilipeleke kila pahala, unaweza ukaingia katika fitna binafsi na ukajiharibia zaidi. Lakini kuna siku mnapatana, unakuta kila mmoja umempa zile habari zako, hatimaye baadaye inakuwa ni aibu kwako. Kwa hili jambo ulizingatie kwa kiasi kikubwa sana. Tunakuombeeni dua sana, wallahi alazim, mmependezana wenyewe. Mwenyezi Mungu adumishe maisha yenu haya na amkuze mtoto wenu, mumlee mtoto wenu na akubarikieni. Na angalizo moja tu, zidisha kusimamia dini ya mkeo, mtafutie sehemu iliyokuwa sahihi. Kama huna uwezo wa kumsomesha na inaonekana huna kutokamana na muda, Aendelee kusoma kitabu cha Allah, nafsi yake itazidi kuwa laini. Lakini pia upande wa pili, anti, miongoni mwa haki za mume kwa mkewe, miongoni mwa haki za mume kwa mkewe, asimlete mwanamke nyumbani kwake mtu ambaye mume wake hapendi aje. Hilo ulizingatie sana. Mumeo akisema mimi simtaki binamu yako kuja, usilazimishe. Na wala usiseme kama wewe hutaki ndugu zangu kuja, basi na wewe wakwako usikanyage. Huna mamlaka hayo. Ukiona hili jambo limezidi kuwa too much, utatafuta wazee na watu wenye hekima, mtakaa mtalizungumza jambo hili. Nikome hapa, nimwambie ndugu yetu mtizamaji, ni kipindi ambacho leo kimeanza hichi cha Almusamaha Karim. Ni kipindi ambacho kinatoa nasaha, ni kipindi ambacho kinatoa ushauri. Ushauri huu ni bure na ni sehemu ya ibada, lakini tumetumia hivi kwa maksudi ili watu wengine ambao wana tatizo kama hili wajifunze kupitia hawa, kwa sababu nafurahi walikuja kwa hasira kubwa. Nilikuwa nawaona dirishani wakisukumana, wakija kwa jazba na ghadhabu, kuna nini, hawaelewani. Lakini alhamdulillah hivi sasa amani imepatikana. Leo tumeona hili, tujifunze kwa hili. Wakati mwingine watakapokuja watu wengine wakiwa tayari kuwa hadharani katika Almusamaha Karim, basi tutajifunza mengine. Pengine na wewe uliokuwa nyumbani ndoa yako ilikuwa kama hivi. Ni vitu vidogo tu watu wanapishana, au pengine yatatokea makubwa, yalishawahi kutokea makubwa, lakini kwa bahati mbaya hakuwahi kuwekwa katika rekodi. Hivi sasa watajaribu watu kushauriwa, kwa sababu tumeona faida ipo. Nilifanya counseling ya ndoa moja, ambayo hiyo ndoa ilisimama. Walikuja watu wakahitaji nasaha, walikuwa ni watu wazima kidogo, lakini wengine ni wazima sana. Wale watu nusu wauane, na mmoja alikuwa akinipa peni, shekhe, nimwandikie talaka. Nikamwambia a, mimi wala si mtu wa talaka. Ziko sehemu za kuandikishiana talaka, kuna mahakamani huko, kuna mamlaka. Sisi hatuna letu zaidi ya mawaidha na ushauri. Na hiki si kwamba tumeita watu, ila kwa sababu watu wamefuata. Sasa kila wakija itabidi tuwanasihi, tuwanasihi, hatimaye imekuwa ni kipindi kimetujilia bila kukiomba, kimekuja mikononi mwetu na itabidi tukitekeleze. Kutokamana na jambo hili, ile ndoa yule mdai talaka kwa vurugu, lakini yeye ndo alikuwa makosani katika makosa makubwa. Basi niliwapa nasaha, yule mwanamke alilia sana na akamkumbatia mumewe, na mume naye akalia, wakawa na furaha, wakapata ubaridi kiasi ambacho ndoa yao ilikaliwa vikao karibia 20 na wazee wakubwa wakubwa, lakini hawakuwafikishwa. Walipopita katika njia zetu, nasaha zilikuwa za muda mchache, wakaelewana na mwanamke akakubali ku calm down. Mwanamke alikuwa anakuja juu kama moto wa kifuu, vurugu kweli kweli, lakini akagundua kumbe ndoa yangu naivunja mwenyewe. Nami nikamwambia mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Hujajiweka katika position yako. Rahimallahu mraa arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mungu anamrehemu anayejua position yake wapi, akasimama bila kuhimizwa. Na wewe utakaue kama mume, kaa katika taa ya mumeo, msikilize huyu. Mpaka yule mwanaume akawa analalamika, aliniambia jambo zito, mpaka ustadhi leo na kunywa pombe. Tizama haya maneno, why? Ambia maisha yangu sijawahi kulewa, lakini naona nkinywa anapunguza stress jinsi ninavyomuogopa mke wangu. Na yule naye hulalamika, mlevi mbwa huyu, anasema maneno kama haya. Anasema mimi niliona nitaondosha stress, na saa nyingine naishi kwa uongo, namuogopa mpaka naishi kuogopa. Yaani mimi natengeneza vitu namdanganya tu ili maisha yaishe, kwa sababu anavyonidai sinavyo. Kwa hiyo sina raha.
Nahisi kufa, na huyu mwanamke naye anahisi kufa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna cha ziada, Sheikh Maiko tupe talaka. Akasema mimi sitoi wala mimi sijai kumpa mtu talaka, nitaanzia wapi? Sio mambo yangu haya. Ziko ofisi kibao za Kiislamu, mtaenda huko, ziko mamlaka hizo. Mimi sina hata cheti cha ndoa, nikuandikie nini? Nyie mmekuja kutaka nasaha, nitakupeni. Sasa kama mnataka nasaha, muwe tayari kunisikiliza. Ikaenda ikaenda, wakapoa, wakalia. Sasa pembezoni kuna watu wengine nao naona nikitoka nje, haingieni na nyie wengine, naona wanalia, sema shekhe, tushamaliza mambo yetu hivyo hivyo. Ili lishaisha shekhe, limeisha kweli. Naona nao wanahagiana na kumbatiana. Sasa pengine na hili la leo ndogo, tasikia mengi. So hichi kipindi niliona Msamaha Karim nikiweke. Hili la leo pia kuna wengine mazingira ndo kama vitu vidogo tu, simu sijui nini, pengine wakikisikia au wakiona kipindi walichokuja nacho hawa, na wengine wakapata hidaya wakajirekebisha. Na watu wowote kama watatengenezewa ndoa zao, Mwenyezi Mungu ya kwenu atazidi kuipa istikama na atakuwekeni ujira. Nyie mmekuja kutafuta faraja, lakini Mungu atakuwekeni. Allah bwana ni tajiri, ni mkwasi, anatoa bighairi hisab. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Kwa hiyo inshallah muwe mfano na msirejee tena hapa. Watu wengi wamepata suluhu za ndoa na nyinyi bado wachanga, pengine mna miaka 45 mbeleni, pengine nyinyi mgongoni mwenu mna masharifu itakiwa muazae, pengine mna mashehe itakiwa waje kutoa fatwa katika ulimwengu. Sasa Ibilisi kaona mapema mna nuru nyie, ataka kuivuruga nuru hiyo. Kwa hiyo stahamilianeni, vumilianeni, Mwenyezi Mungu akukubarini. Sheikh Abubakar, tunaomba kidogo umalizie dua ili tupate baraka ya ndugu zetu hawa wakaishi kwa amani.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Allahumma inna nastahfiduka wa nastauduka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanik wa jiwarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghid wa dhi sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. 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 Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati was salam wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa adna mujibatin nadama innaka samiu du'a.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah, pamoja na dua hiyo sasa na mimi natia baraka zenu. Hivi sasa kila mmoja aseme ana aftah safhatan jadidan ma'aha au ma'ahu, kwamba kila mmoja ahakikishe anafungua ukurasa mpya. Hasa wewe mwanamke, fungua mengi kuhusiana na huyu bwana, jitutumue. Akija hata amebeba kalamu, mpokee mumeo. Asitoke ukaambia funga mlango, msindikize hata mpaka kituo cha basi, muombee dua. Simba wa huu mji ni magari, simba wa huu mji ni magari. Muombee dua, tembea vizuri, tena mwambie rudi mikono mitupu, lakini usinyang'anye cha haramu, mimi nitatosheka. Huyu ni mumeo, mpende, mpende. Kuongeza wake huko siingilii, ni haki yake, lakini anaweza akasusa asiongeze mke kwa sababu kufika kwako akapata utulivu. Mpe mara zote maneno mazuri, muandalie chakula mume wako, jitahidi sana kumwenzi kwa kila kitu, mpokee mzigo, mheshimu, msalimie mume wako na kadha wa kadha, mpikie chakula kizuri kila siku, kuwa mbunifu kwa ajili yake, msafishie chumba chake, mlelee mtoto wake, heshimu sana wazazi wake, na wewe tayari uwe tayari kujifunza na kubadilika, kisha umsikilize, kwa sababu mwendo wake ni mzuri. Mwendo wake ni mzuri mpaka leo amekuvalisha hijabu namna kama hii. Wanawake kama hawa ndo wanaotafutwa kwa ghali kabisa. Sasa hizi hijabu ibilisi hazitaki. Na wewe bwana, msikie huyo asikie, ajione malkia. Kutoka kwao amejitoa kimasomaso. Hakujua kazi yako, hakujua chumbani kwako kuna nini, utamlaza chini whatever, hakuangalia. Hakujua wazazi wako watakuwa wakali. Kwa hiyo fanya triki yoyote na mbinu, hajihisi malkia. Jiongeze mwanaume, pigana kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake. Halafu kila kitu mweke wazi, huyu ni mrithi wako. Ukinunua kiwanja mpeleke, Ukijenga nyumba usimfache, mweleze, mtetee, mhami. Hata dada yako usikubali amkorofishe bila sababu, mtetee, mlinde, mpe uaminifu, simu yako ashike, yake ashike. Mnunulie simu mke wako, mtunze mke wako, kitu chochote kizuri, chumba chake kilembe, tafuta viti, sofa nzuri kwa ajili yake, kwa kadri ya uwezo wako, kwa kadri ya uwezo wako mvishe. Mwanamke huwa anajisikia sifa akitoka na nguo nzuri zimependeza, ana simu yake. Unajua simu za wanawake zina mambo mengi, itakuwa kama hivi, imechorwa kama vimdoli vidoli, sijui I love you yenye maua maua. Basi angalau akiulizwa hii simu, umetoa wapi hii simu hii? Anasema kaninunulia mume wangu. Hata yule anayemuuliza anaona hasati. Sisi wanaume wanaojielewa, unakuwa na kijisimu cha kitochi, lakini mkeo anakuwa na bonge la simu. Unakuwa na simu 20,000, alafu mkeo anakuwa na simu ya milioni nzima. Huu ndo urujula. Huu ndo urujula. Huyu mwanamke simu lake ni hivi, haya mumewe. Lakini mara nyingi unamkuta mwanaume ana simu 5 mkononi, mkewe hata simu ya kitochi hana, au kaletewa na kaka yake. Ubadilike, umpende mke wako, na ukitumia chako kumpa huyu, Allah atakuongezea, atakuzidishia. Mwenyezi Mungu akubarikini. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.